Kwa sababu alishaonesha nia ya kutaka kuyamaliza between us na tumepata nafasi ya kuonana naye na kufanya, nikaona sina tatizo naye, lakini
Swala la kumanage sio kweli.
Ila kwa issue nyingine sawa.
Inaweza kufanya kazi yani.
kwa kweli mtakuwa mnanikosea adabu kusema eti mimi nitoke Wasafi, management ya Wasafi niende Konde.
Konde.
Kitu ambacho naweza kufanya naye kazi, arudi Wasafi, umeelewa? Au mimi nifungue lebo aje asign kwenye lebo yangu. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo
Mendez, unafanya biashara lakini unasema na biashara yako kubwa ya muziki ni moja kati ya biashara unafanya.
ndio maana nasema hivi,
Kwa hiyo kwenda Konde pale na kufanya biashara ya muziki na yeye kuna shida gani?
nitakuwa nimeshuka daraja, kwa sababu unapozungumzia nipo kwenye management ya this level, afu nishuke tena chini. Kwa mimi sasa hivi ninachotakiwa labda niwe kwenye management ya Universal, Warner Music, sijui lebo gani duniani, ndio sasa ndio huko napoenda.
Ndio level zako unataka kwenda.
Ndio level ambazo nataka kwenda. Sasa ukitaka tena naambia tena nirudi tena huko chini. Ndio maana nimekwambia labda nifungue lebo, aje asign kwenye lebo yangu. Naheshimu kipaji chake, msanii mzuri, anafanya vizuri, umeona kwa nafasi yake, lakini doesn't mean that mimi nirudi tena eti nikaanze kazi ya management, nitakuwa najikosea adabu.
Una Unaitwa
Unajua?
Okay.
Lazima lina vitisho.
original gangster.
Majitu primitive.
Sasa AY, AY, rafiki yako umesema Sallam SK.
Okay.
Hapa nina swali ambalo Sallam mwenyewe atajibu, lakini wewe pia utajibu. Moja ya sifa ambayo Sallam watu wengi wamekuwa wakisema ni ana roho mbaya sana. Sawa. Kwa hiyo kama rafiki unaweza ukalijibu hilo, watu labda wakaweza kuelewa kwa sababu unamfahamu vizuri sana.
Watu wengi najua point yako labda au yani nimedili naye vipi?
Yes.
Ndio nataka kusema hivyo, right?
Yes. Na kweli hiyo roho mbaya ipo kwenye upande gani?
Unaongea na genius. Kwa hiyo shajua nauliza nini. Huyu bwana watu wengi hawamuelewi. Marafiki zangu wengi ambao sasa hivi ndio marafiki zake.
Hadi 200,000.
Mwanzo ilikuwa vigumu chezi.
Hadi 200,000 mwanangu.
Kumuelewa.
Yani kuna wakati ile unapigiwa simu bwana, oya, njoo sehemu fulani lakini usije na ule mwarabu wako. Kwa sababu huyu ni black and white. Black ni black, white ni white.
Kanyoka yuko humu.
Sasa watu hawapendai kusikia vitu vya ukweli, cha kwanza. Yaani ukishakijua kwa salamu hiyo, hamna mtu utasumbuana naye wapi.
Eh, Tenge akina hapo
Yeye mwenyewe akikosea unamwambia hapo umekosea.
Kwa hiyo unafikiri AY haya yote ambayo yanaendelea kwenye
Right.
Kasenge au unaambia kiasi maji.
mitandao, watu wakimwattack Sallam kama anaonekana mtu
Ana roho mbaya.
Hamna tafsiri
mkati?
Hawamjui.
Eh.
Mbona mimi sigombane naye?
Na labda ni kitu kimoja, kitu ambacho kwenye mitandao watu wengi sana, naomba labda nitoe ushauri.
Ndio.
Mimi nasemaga hakuna tusi jipya. Matusi yote yashayasikia. Na nikionaga comment mbaya namna gani, naonaga huyu naye, alafu mara nyingi namview.
hapo, haina no.
Naenda kumview labda, alafu namwangalia,
Fresh
Unaifungua pale.
naambia huyu naye.
kaka, haina no.
Unajua, lakini at the end of the day naelewa na ni kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sometimes so hate, sometimes ni envy. Ina maana mtu anatamani
Wivu.
So ukisema wivu ni mtu ambaye yeye tayari ana mafanikio lakini hataki wewe ufanikiwe. Huo ndio wivu. Lakini tamanio ni ile kuwa anatamani ulipo lakini bado hajafika, ila anatengeneza. Kuna story moja alinipa Diamond. Actually ndo alinielekeza, aliniambiaga, anambia mimi, anambia, kwanza nilikuwa namwambiaga hizo mambo ya comment.
Ndio.
Hivi hizi comment wewe hazikuchanganyi? Akaambia mimi hizi comment mimi mwenyewe nilikuwa na comment kama hivi zamani kwa watu wengine, kwa sababu ilikuwa sio ku comment katika mazingira, kwa sababu mitandao ilikuwa sana wakati ule.
Kwa watu wengine.
Anasema wakati fulani Mr Blue wakati anaenda kwao mitaa Tandale pale, anaanza kumpiga, angalia Blazameni huyu. Angalia, alikuwa sio kama anamchukia, ila anatamani lakini bado hajafika pale alipo. Lakini at the end of the day, kwa hiyo inakuwa inakutia morali. Kwa hiyo at the end, mimi sometimes unabidi upeleke picha tu za kuwatia watu hasira za maisha na wao watafute waweze kufika pale.
Hasira. Uone pale.
Kwa hiyo sio kwa jamani zile post zingine za kunini na nini, sio kwa nia mbaya, ni kutiana
Ni kutiana hasira tu.
Na kuhusu roho mbaya
Sawa.
hasira kutafuta.
pia.
AY samani, AY muulize Mendez swali moja. Ambalo hilo swali hujawahi kumuuliza, leo ndo nafasi yako. Tunakupatia rasmi ya kumuuliza swali. Hujawahi kumuuliza, hujawahi kuuliza popote. Alafu kumbuka leo ni tarehe 23, tunakwenda kufunga mwaka wiki ijayo.
Yeah.
Kwa hiyo linakuwa ni swali lako huenda kwa Mendez live kabisa na watu wanakusikia kwa mwaka 2022.
Kwa mwaka 2022.
Naweza kuwa na maswali kama matatu hivi.
Konki. Nakupa nafasi. Nakupa nafasi.
Ruksa.
Nakupa nafasi AY.
Okay, la kwanza ni la kibiashara zaidi.
Twende.
Ni shilingi ngapi kwa wakati mmoja ushe kuzipata? Yaani kuzishika hizi.
Kwa wakati mmoja nadhani milioni 300.
Nice.
Yeah.
Safi, milioni 300.
Yeah.
Umesalimika hapo. Andika, andika, andika.
Milioni 300, umesalimika.
Aha.
Sawa.
La pili. Okay, utakiwa hata kumtaja mtu jina na kila kitu, lakini uko na mahusiano sasa hivi?
Sasa hivi niko single.
Lakini ulikuwa na mahusiano hapa nyuma.
Nilikuwa na mahusiano hapa nyuma.
Tuelezee, alikuwa ni mweupe au mweusi? Hiyo tu, kwa sababu wengine wakisikia huko tu kama ukisema mweupe kumbe alikuwa kuna mwingine mweusi sasa.
Shuhuda. Anasikia anajua.
Okay.
Mimi ni mtangazaji aliyovamia kipindi.
Alikuwa mchanganyiko.
Chotara.
Huyo simjui.
Watatu.
Okay, unajua nianze kidogo nyuma. Nakumbuka Sallam, I think miaka kama 7-8 nyuma nilikujishaga artist mmoja nikamwambia I think huyu anakuja kuua baadaye huko.
Yeah.
Alikuwa ni Burna Boy.
Burna Boy, yeah.
Ana punky nini nini.
Wakati yeah.
So hii ni mambo ya muziki sasa nakuuliza tu.
Yeah, definitely.
Na sio swali, hili ni ushauri wake na maoni yake. Jinsi ambavyo industry zinaendelea, industry za kila nchi zinavyoendelea, maana yake zinakuwa.
Yeah.
Yeah.
Zinakuwa nani? Yaani zinazidi kwenda juu sasa.
Yeah.
Na katika bahati kuna nchi nyingi. Kwa sababu ukiniambia sasa hivi nikuulize umeshasikia muziki wa Gabon, huwezi kuniambia kitu.
Yeah, yes, ni kweli.
Artist wa Malawi huwezi kujua. Ila Tanzania at least tumepata bahati, tunasogea mbele.
Tupata, yeah. Tunasogea kweli.
Na Nigeria ndio wanaongoza. Na nakumbuka zamani kidogo kulitokeaga mkeka wasanii wenye video nzuri. Ilianza South Africa, ikaja Tanzania, afu Ghana.
Tanzania, Ghana.
Zamani kama miaka 10 tu iliyopita.
Yeah.
South Africa, Ghana, Tanzania.
Yeah, na Tanzania ikiwepo. Sasa hivi Nigeria wameenda juu zaidi. Kwa wasanii wetu ambao ni wanaokuja au wa katikati au wengine ambao kidogo wameshakuwa muda mrefu kidogo,
Yeah.
kitu gani wafanye ili waende na pressure sasa hivi? Kwa sababu kuna pressure kubwa sana sasa hivi.
Kubwa sana, kubwa sana.
Nikikwambia pressure, maana yake kukitokea na urahisi wa kudeliver kazi yako, maana yake kuna pressure kubwa.
Yeah.
Maana yake mtu anaweza kaa nyumbani tu akarelease wimbo kwenye YouTube, kalala kitandani, mtu wa Japani akasikiliza.
Yes.
Kweli.
Tofauti na zamani ambavyo ukitoa wimbo inabidi uje Mjini FM, uende Clouds, uache uende Ubungo, ipelekwe RFA.
Hard copy, yeah. Yeah.
Unahisi kuna maono gani unayaona wewe kwa sasa hivi? Kwa sababu I know you are, wanasema visionary, unaona mbele.
Yeah.
Kitu gani kifanyike sasa hivi ili tuweze kuendelea kuhandle hii pesa? Kwa sababu kwa East Africa zamani ilikuwa Uganda imetupiga bao, kuna wakati Kenya ilitupiga bao,
Kweli kabisa.
Kabisa.
lakini Tanzania tumeishikilia na hiyo itakiwa tusiiache.
Yeah. Kweli kabisa.
Sasa unawashauri vipi watu ambao wanasikiliza sasa hivi ambao ni artists na management zingine,
Yeah.
how tuna handle hii pressure alafu twende sawa na wale wakubwa zaidi?
Yeah. Okay, nashukuru umelimention hilo, nilikuwa nasubiri waniulize, nadhani hawakuniuliza, ila umeniuliza.
Sasa mimi si master.
Ukuja.
Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwanza, kujua tofauti ya investor na kujua tofauti ya label na kujua tofauti ya managers. Wasanii wengi mtu ambaye akimtolea hela ambaye akarekodi studio akashuti hivi na nini, anamhesabu yule kama manager yake. Yule sio manager. Yule ni investor.
Ni investor.
Anaweza kuwa ametamani tu kipaji chako na anataka kuinvest kwenye kipaji chako. Kwa hiyo nashauri katika inapotokea nafasi kama hiyo, tafuta mtu mwenye experience ya management sasa, ambaye aweze kumanage talent yako kuifikisha sehemu ambayo iende mbele. Kwa hiyo otherwise unaweza kutengeneza hit song nyingi. Umeelewa vizuri? Hit nyimbo zikawa zina hit. Lakini kwa sababu yule jamaa anawekeza hela, anaona nyimbo zina hit tu hapa kibongo bongo na nini, alafu unaona tayari huyu ndio manager wangu. Chochote anaambia manager wangu.
Meneja wangu.
Kwa hiyo negotiations za biashara anakuwa hazijui. Pale unapopata hit song ajui afanye nini. Hata mfano mmoja, kuna nyimbo ya inaona inafanya vizuri sana sasa hivi kwenye mitandao nje ya Mavokali.
Yeah, Commando.
Commando.
Yeah.
Inapostiwa sio watu tofauti tofauti duniani. Na uhakika kabisa yeye anaposti tu zile kwenye Instagram yake. Lakini ukimuuliza unafanya nini sasa nyimbo ndio imefika katika nafasi hiyo. Plani yako ni nini? Nini ambayo unaenda kuifanyia promotion sasa kuiongeza pale ilipofanyika? Umeelewa vizuri? Sasa pale ndo kunakuwa na tatizo.